Mbinguni, jina lako likatukuzwe tena. Baba yetu Mungu muweza wa yote, asante kwa fadhili zako. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wetu, uhimidiwe milele. Baba yetu, mfalme wetu na mwokozi wetu, asante kwa pendo lako, asante kwa rehema na neema, asante kwamba umejaa utukufu na nguvu, asante kwamba unatupenda. Na kuomba kwa Roho yako tena saa hii tupate kufundishika, kuelewa, kuponyeka mioyo, nafsi na roho zetu, kwa jina la Yesu Kristo, Baba wa utukufu, Mungu wa milele. Ninaomba tukashibishwe na neema yako na nguvu zako na uweza wako, na yale mapenzi yako mazuri mema yakatendeke. Bwana Yesu, mbariki kila mmoja wetu na kumjaza na Roho wako na nguvu zako. Asante tena kwa asubuhi njema, kwa kuwa umetupenda. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, naomba mapenzi yako yaje na yatimizwe, na lile ulitakalo wewe likafanyike katikati yetu. Utujaze kujua ni nini tena leo nataka, ni nini kile umekusudia kwa mwaka huu. Saa zote tujue mapenzi yako ni nini. E Bwana Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Baba ninaomba tufundishwe, tuongozwe, tuone, tuelewe, tufahamu, katika jina la Yesu, amina. Mungu Baba mwenye nguvu yote na uweza, Yesu Kristo akubariki, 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 akupe nguvu na uwezo. Karibu tena tupate kujifunza, tuyaone maandiko matakatifu, maneno ambayo Yesu aliyasema au kitu Biblia inasema. Ni muhimu sana kushikilia hicho, kuking'ang'ania sana kwa nguvu zetu zote, kwa sababu Biblia ina uvuvio wa Roho Mtakatifu. Lakini niseme ina neno ambalo ni maneno ambayo ni kinywa cha Mungu kinatamka, na basi haya yanatupa uzima na ushindi. Bwana Yesu akupe baraka na ufunuo tena katika siku ya leo. Nikukumbushe, na kichwa cha somo tunachoendelea nacho kama tulivyosema jana ni kile kanisa linaloongozwa na Roho Mtakatifu, na kuna kanisa lisiloongozwa na Roho Mtakatifu. Kanisa lisiloongozwa na Roho Mtakatifu, alafu kuna kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu. Kanisa ni watu, ni wewe na mimi, na kichwa cha kanisa ni Yesu, na kanisa ni mali ya Mungu, ni mali ya Roho Mtakatifu. Sasa tukisema kanisa, tafakari yako endelee kuwa pana, lakini kuendelea kutafakari sana na nyakati za mwisho, ni nyakati za mwisho. Kuongozwa na Roho Mtakatifu ni muhimu sana. Kichwa cha somo ni kanisa linaloongozwa na Roho Mtakatifu na kanisa lisiloongozwa na Roho Mtakatifu. Lipo, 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 lipo kwa kuchunguza, na wengine naamini umeshaona kabisa. Kama hujaona basi ujue ipo, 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 na Biblia inatuonyesha kabisa. Nikumbushe kutoka kwenye Yohana ambayo tulisoma pia, Yohana 14, Yesu anachokisema hapa. Yohana Mtakatifu 14:16 anasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele, ili akae nanyi hata milele. Mstari wa 17 Yesu anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Haleluya! Yesu anasema kwa habari hii ya Roho ambaye ni msaidizi, ambaye anatakiwa akae na sisi kutusaidia, Roho msaidizi, na anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ni Roho Mtakatifu. Ukienda mstari wa 25 pale, mstari wa 25 Yohana 14:25 anasema hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu atawafundisha yote na kuwakumbusha yote. Anasema niliyowaambia, atawafundisha yote, atawakumbusha yote, atawaongoza katika kuwatia kwenye kweli. Pia anasema mahali pengine Yesu. Yesu anasema hivi kwa sababu tujue kwamba tunapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tuongozwe na Roho Mtakatifu, sio roho ya dunia, sio roho ya kibinadamu, sio roho ya serikali, sio nguvu ya serikali wala sio siasa, wala sio akili zetu, wala sio chochote. Kanisa liongozwi na elimu, kanisa liongozwi na PhD, kanisa liongozwi na jiografia wala na vitu vingine. Hivyo vyote vinatakiwa viwe chini au viwe nyuma, alafu mbele mbele msalaba wa Kristo. Msalaba mbele, dunia nyuma. Dunia ndio yenye sayansi hiyo na mambo mengine, na mambo mengine ni Mungu aliweka, lakini hayo hata ya sayansi aliyoyaweka hakuyaweka yawe ndio kiongozi chetu. Haleluya! Alichokiweka ni Roho wake, ni neno lake, na hata yeye katika uumbaji wake. Hivyo vyote tunavyoviona na kujivunia, wanasayansi wengine wanajivunia na wanaringa na hata wanamsahau Mungu. Yeye ndiye mwanzilishi wa vyote. Roho wa Bwana alikaa juu ya uso wa maji, alafu neno la Bwana likatamkwa likaumba. Aliumba kwa neno, na anasema Roho, kitabu cha Mwanzo anasema Roho. Kwa hiyo kwa nini muhimu na tunataka tuongozwe naye? Kwa sababu hata uumbaji wa Mungu, ukianzia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza anasema Roho ya Bwana akakaa juu ya uso wa vilindi vya maji. Haleluya. Roho ya Bwana akakaa juu ya uso wa vilindi vya maji. Alafu ndipo uumbaji ukaanza. Alafu ndipo neno likatamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Bwana akawa juu ya uso wa vilindi vya maji, ndipo uumbaji ulianza, ndipo uumbaji uliendelea, ndipo mambo yaliendelea kufanyika. Ni kwa Roho wa Bwana. Kwa hiyo ni kwa Roho wa Bwana Mungu muumba wetu, Roho Mtakatifu, ndipo tunaweza kufanya yote. Kanisa lisipoongozwa na Roho Mtakatifu limekufa. Kanisa lisiloongozwa na Roho Mtakatifu limekufa. Na kwa sasa wako wengi. Naposema kanisa sasa pia nichukulie habari ya makuhani na washirika, waumini. Kuna watumishi wanaongoza kibinadamu kabisa kanisa. Kuna washarika wanaenda ibadani kibinadamu kabisa na wanatoka kibinadamu kabisa. Wanaabudu kikawaida kawaida tu kibinadamu kabisa. Wako watu wengi wako hivyo kwenye dunia sasa. Na watu hao ndio tunasema ni kanisa lisiloongozwa na Roho Mtakatifu. Kama ni mtumishi na haongozwi na Roho Mtakatifu na anafanya kwa kawaida kawaida, manake huyo sasa tunasema anaongoza kibinadamu. Ni kanisa la kimwili, ni kanisa la kimwili, ni kanisa la kawaida. Na Yesu alifika mahali akasema wako watumishi wa mshahara. Manake ni watumishi wanaotegemea mshahara, wanaoangalia mshahara. Simaanishi kupata pesa ni mbaya, anamaanisha kwamba mshahara ndio kama Roho Mtakatifu wao. Yaani wao wanaangalia tu hela, wanaangalia tu mshahara. Na kanisa kwa sehemu limeng'ang'ana kuangalia hela sana, badala ya kung'ang'ana kwanza. Yesu anasema ufalme wa Mungu kwanza. Mathayo 6:33. Yesu anasema ufalme wa Mungu kwanza, tafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Mathayo 6:33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hatujaambiwa tutafute kwanza elimu, PhD, biashara na pesa. Hivyo viwepo sawa, lakini namba moja na nguvu kubwa tuiweke wapi? Ufalme wa Mungu kwanza. Sasa hivi kuna mchanganyo kwenye kanisa, wamebaki kung'ang'ana na vitu vinavyotafuta kutafuta mapesa mapesa. Watumishi wengine wamebaki kuangalia kujiwekea mavitu mengi mengi, lakini ule msingi au kile cha muhimu kwanza ambacho kinatakiwa tukiweke mbele ni kama kimewekwa ni ziada. Mungu wetu sio ziada, kanisa sio ziada, ufalme wa Mungu sio ziada. Ufalme wa Mungu ni kwanza. First, namba moja, kwanza ufalme wa Mungu. Angalia mpendwa, usiende kwa njia zako, usiende kwa akili zako. Ufalme wa Mungu kwanza. Kanisa linaloongozwa na Roho Mtakatifu. Alafu niseme kuna kanisa lisiloongozwa na Roho Mtakatifu. Maana yake maongozi si ya Roho Mtakatifu, ni maongozi ya kiakili, ya kielimu elimu tu, kisheria sheria, kidini dini. Hatuongozwi kidini, hatuendi kidini. Mungu hakutuletea dini. Dini sawa ziwepo, sio shida.
Lakini hatuongozwi na dini, ila Roho Mtakatifu atuongoze ili tujue dini ya kweli, ili tujue cha kweli. Na Yesu anataka tuijue kweli, anasema mtaijua kweli na hiyo kweli itaweka huru. Kwa hiyo kanisa linaloongozwa na Roho Mtakatifu ni hilo. Anasema pia katika Yohana sura ya 8, Yesu anasema nasi katika sura ile ya 8. Aha, Bwana Yesu asifiwe sana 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 sana. Yohana 8:36, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Yohana 8:36, mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli, mtakuwa huru kweli kweli, mtakuwa huru kweli kweli. Tutakuwa na uhuru wa kweli kweli tutakapoongozwa na Bwana, tutakapoongozwa na Roho wa Bwana. Lakini kama hatuongozwi naye, hakuna uhuru kweli kweli. Tukimjua yeye tutakuwa huru kweli kweli. Tunatakiwa kumjua Yesu sana ili tuwe huru kweli kweli. Sasa uhuru kweli kweli maana yake hiyo inatupa kujazwa Roho ambaye ndiye anatutawala. Hatutaweka mipaka. Sasa kuna makanisa, kuna madhehebu wameweka mipaka. Kuna mahali kanisa limeweka mipaka. Tunamwekea Mungu mipaka. Tusimwekee Mungu mipaka. Ibada zinazoweka mipaka, hizo ibada maana yake tunasema hilo ni kanisa linaloongozwa kibinadamu, limemwekea Roho Mtakatifu mipaka. Hakuna kumwekea Roho Mtakatifu mipaka jamani, hatari kubwa sana. Yeye ndio atuwekee mipaka. Acha tububujike, acha tuongozwe na yeye. Yeye ndio anatuongoza kwamba hapa sasa simama, kwa sababu Yesu amesema huyo Roho atawaongoza, atawaongoza. Mahali pengine akasema atawatia kwenye kweli yote. Haya, angalia tena mstari wa 10, Yohana 16:13, Yohana 16:13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yohana 16:13. Huyo Roho hatanena kwa shauri lake. Tena anasema atawaongoza watie kwenye kweli yote. Yeye ndiye wa kutuongoza. Na ukirudi pia hata sura ile niliyosoma ya 14 mstari wa 26, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Atawakumbusha yote. Atawakumbusha na atawaongoza. Kwa hiyo tunatakiwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tusiongozwe na roho ya dunia wala roho ya kibinadamu wala roho ya chochote wala nguvu ya chochote wala mamlaka ya chochote, kwa sababu sisi hatukuletwa na chochote ila Roho wa Bwana. Tumeumbwa na Bwana, tumeumbwa kwa Roho wa Bwana, tuenende kwa Roho wa Bwana, tuishi katika Roho wa Bwana, tuongozwe na Roho wa Bwana, tusiongozwe na mapokeo, tusitawaliwe na mapokeo ya kidunia wala ya watu, bali mapokeo ya Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya sana. Wagalatia, kanisa la Wagalatia linaambiwa, kanisa la Galatia linaambiwa, ujumbe unakwenda. Kanisa la Galatia, nikukumbushe, ni moja ya yale makanisa 7 yaliyopelekewa ujumbe katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ni moja ya yale makanisa 7 Galatia. Galatia. Haya, kama sijakosea hapo, naamini moja ya yale 7. Aha, anasema hivi, anasema hivi ujumbe huu, anasema hivi katika Galatia sura ya 5 mstari ule wa 16, anasema basi nasema enendeni kwa Roho, wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Basi nasema enendeni kwa Roho. Alafu ninaruka ninaenda mstari ule wa 24, 24 mpaka 25 pale mpaka 26. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure, tukichokozana na kushindana, tukichokozana na kushindana. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho.
Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Kuenenda kwa Roho ni kutawaliwa na Roho Mtakatifu mwenyewe, ni kuongozwa na Roho Mtakatifu mwenyewe, ni kufanya anavyotaka Roho Mtakatifu, ni kumruhusu Roho Mtakatifu amiliki akili, ufahamu, mwili wetu wote, maisha yetu yote, amiliki madhabahu ya kanisa, amiliki ibada za kanisani, kumruhusu Roho Mtakatifu, kuongozwa na Roho Mtakatifu, ibada inayoongozwa na Roho Mtakatifu. Ibada zinazoongozwa na Roho Mtakatifu zinatakiwa. Kama hazipo, maanake hilo kanisa limekufa, halina Roho, maanake limekufa, ni mfu, ni mfu. Jamani, tubadilike watumishi, makuhani, wateule. Sikia wewe unayesikia, unayebahatika kusikia, mpelekee na mwingine ujumbe huo. Wewe badilika, mimi nibadilike, wewe badilike. Tubadilike, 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 tuenende kwa Roho, tuenende kwa Roho. Ni nyakati za mwisho, tusiongozwe na dunia. Fedha imetawala, utajiri, kujitajirisha, kujinufaisha kumetawala zaidi kuliko kuifanya kazi ya Bwana Yesu kwa nguvu zote, kwa asilimia zote. Ni asilimia kidogo tunaweka hapo kuifanya kazi ya Bwana. Asilimia kubwa ni kazi ya Bwana Yesu. Kanisa linaloenda kwa taratibu zake zake, maanake halina roho, limeng'ang'ania taratibu zake, mipango yake. Watu wanafanya wanavyotaka, wanasema wanavyotaka. Hapo hapana. Tunahitaji Roho wa Bwana atuongoze, atuwezeshe ili mapenzi ya Mungu yakatimizwe. Kuongozwa na Roho, kuongozwa na Roho. Tunahitaji kuongozwa na Roho. Anasema tukiishi kwa Roho, kama tunaishi maisha yaliyo na Roho Mtakatifu, maana yake tutayafanya ya Roho Mtakatifu. Kama tumekaa na Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu, basi Roho Mtakatifu ndiye atakayetuongoza, atakayetupeleka, atakayetusemesha na kufanya yote, wala si vinginevyo, katika jina la Yesu Kristo. Anasema tusijisifu bure, tukichokozana na kushindana. Kanisa likiingia mashindano, migogoro, maanake hakuna Roho wa Mungu hapo. Palipo na Roho wa Bwana hakuna mafarakano. Palipo na Roho wa Bwana hakuna magomvi, vikao vikao vya ajabu ajabu. Hakuna mashindano na mapigano. Palipo na Roho wa Bwana, palipo na Roho Mtakatifu, pana amani tele, pana uzima tele, pana maelewano mazuri, pana mapatano mazuri. Hakuna mashindano wala mvutano mvutano, hakuna shida hapo. Pana utulivu, pana Roho wa Bwana. Haleluya! Palipo na Roho wa Bwana, palipo na Roho wa Bwana, palipo na Roho wa Bwana ndipo penye uhuru kamili. Kanisa liongozwe na Roho wa Bwana. Baba tusaidie, Baba tusaidie, Yesu tujalie, tukumbuke, turudi kwenye mstari, turudi tusimame vizuri mahali panakostahili, ili tuenende kwa Roho, tusienende kwa mwili. Nenda kwa Roho, kataa kuongozwa na mwili, kataa kuongozwa na dunia, kataa kutawaliwa na roho ya ulimwengu. Kwenye ibada, unapokuwa ibadani, unatakiwa kumilikiwa na Roho Mtakatifu. Akili, mwili, nafsi, tunatakiwa kumilikiwa na yeye. Tusiongozwe na matamanio yetu au taratibu zetu kwenye ibada. Kwenye ibada hatuongozwi na masaa yetu, hatuongozwi na dakika zetu, bali dakika za Roho Mtakatifu. Hatuongozwi na matendo yetu wala ya mtu mwingine, ila Roho Mtakatifu mwenyewe. Roho Mtakatifu mwenyewe. Roho Mtakatifu mwenyewe. Ila Roho Mtakatifu mwenyewe. Ila Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye wa kutusaidia, ndiye wa kutuwezesha, ndiye wa kutuongoza, ndiye wa kutupeleka tukae kwenye mapenzi ya Mungu katika jina lake Yesu Kristo. Kanisa, kanisa. Oh, wewe ni kanisa la Bwana. Wewe ni kanisa. Ukienda kwa Roho kanisani, ibadani, utaambukiza na mwingine na mwingine. Ukienda kwa Roho utamuona Yesu. Usipoenda kwa Roho utaona maruerue, hautafanikiwa, hautapokea kinachotakiwa kupokea, hautakutana na Bwana Yesu, kwa sababu Yesu hakutani nasi kwa namna nyingine, hakutana nasi tunapoenda kwa Roho.
Tunapoenda kwa kumaanisha, tunapoenda kwa kumaanisha, yeye ndipo anatujaza huyo. Basi anasema tukiishi kwa Roho tuenende kwa Roho, ambayo itatuepusha mashindano. Anasema hao walio wa Kristo wameusulubisha mwili pamoja na tamaa zake na mawazo mabaya. Hao walio wa Kristo wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Wamesulubisha mwili, hawaongozwi na mwili, hawaongozwi na tamaa za mwili wala na mawazo ya kwao. Hasa kama mtumishi unaongoza ibada na mawazo ya kwako na taratibu taratibu za kwako, kama wewe ndio kiongozi, wewe kuhani, basi hapo maana yake umemwacha Roho. Oh, kanisa kama linapelekwa pelekwa na dunia, maana yake linaongozwa na dunia. Kanisa sio mali ya dunia, kanisa ni mali ya Mungu. Kanisa ni mali ya Mungu. Kanisa ni mali ya Mungu, liongozwe na Mungu. Kanisa ni mali ya Mungu, liongozwe na Roho wa Mungu. Haleluya! Nenda ibadani kwa Roho, kaa ibadani kwa Roho, muabudu Mungu katika roho na kweli. Muabudu Mungu katika roho, sio katika mwili. Mungu anakaa katika roho, atatupokea katika roho. Haleluya! Bwana akubariki. Nawezeshwa na mimi tuwezeshwe wote. Yesu atusaidie, tufumbuke, tufunguke, tutambue, tuelewe, ili kanisa lielekee kwenye mwelekeo sahihi. Mungu Baba wa neema tusaidie. Bwana Yesu, asante kwa pendo lako. Bwana Yesu, asante kwa uweza wako na nguvu zako. Mungu wangu na Baba yangu, wewe ndiwe mwema, nao umejaa uweza na neema. Ninaomba ruhusu ujazo wa Roho wako kwa makuhani, maaskofu, wachungaji, mitume, manabii, walimu, wainjilisti, parishweka, mashemasi. E Bwana, ruhusu hizo nguvu zako ziingie kwa wingi ndani yetu. Tutambue kuenenda kwa Roho, tutambue kusimama katika Roho, tutembee katika Roho, tusitembee katika mwili, kwa kuwa maandiko matakatifu yatuambia kwamba tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Kanisa liongozwe na Roho Mtakatifu, Roho wa Yesu Kristo, Roho wa Yesu. E Baba, utuangalie na kutupelekea msaada wako, msaada wako, msaada wetu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana atakupa msaada utakao kutoa hapo, ili uweze kutembea kwa Roho, uweze kuabudu kwa Roho, uweze kuishi kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Baba, naomba nguvu yako ituondolee mawazo na mipango yetu wenyewe na mienendo ya kwetu wenyewe isikae kwa jina la Yesu, bali ule wa kwako Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ninaidhoofisha kabisa mipango ile ya adui inayoleta nguvu ya ubinadamu na nguvu zake na ushawishi wake, na watu wanashindwa kusimama kwenye mapenzi ya Mungu. Ninaupiga huo mpango kwa jina la Yesu. Uachie kanisa, uachie anga la Tanzania na dunia yote na ulimwengu wote, watumishi wako, makuhani wako. Baba, naomba sauti yako tena iseme nasi. Watakatifu wako walioko duniani Baba, wamiminie tena kumbukumbu, ufahamu mpya na nguvu ya Roho, ili tuenende katika Roho, tutafakari katika Roho, tuwaze, tushinde katika Roho, tuweze kuwa na ushindi. Yesu, asante Bwana, tuvute kwa upendo wako mwingi, tuongoze na kutuzidisha katika kuyajua mapenzi ya Baba, katika jina lako Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaomba uweza wa Roho wako uende nasi kwa jina la Yesu Baba, na hata naikemea roho ya magonjwa, roho ya huzuni, roho ya dhambi, roho ya mawazo mabaya iliyomkalia mtu huyu sasa anayenisikiliza na popote ilipo, namkemea toke sasa, amwachie mtu huyo kwa jina la Yesu. Nguvu ya roho ya dunia, roho ya kibinadamu inayosumbua inyamaze sasa kwa jina la Yesu. Inyamaze sasa katika jina la Yesu. Inyamaze, iondoke. Nguvu yote inayosumbua maisha yako na ikemea. Yesu Kristo akushibishe wema wake, akutunze, akujaze nguvu zake, akupe kuona furaha, akupe kuona amani ya kweli, akupe kuona utulivu katika jina la Yesu Kristo. Nami naamuru na kuipinga ile mipango mibovu ya adui katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba yetu wa mbinguni, nafsi zetu Bwana za kungoja Naomba zishibishe wema na rehema zako na fadhili, ili tuenende katika Roho, tusienende kwa mwili, tusidanganyike. Tuvute kwako Bwana, tuvute tena, tuongoze kwenye njia yako, kwenye mapenzi ya kwako tena. Yesu tupendaye, uliye mwaminifu na mtakatifu, tuangalie kwa rehema na neema, e Bwana, utuvute kwa pendo lako katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mfalme Mungu wa ufalme wote na mamlaka, ruhusu na damu yako inayotakasa ikatakase, ruhusu na damu yako inayosafisha ikasafishe, ruhusu nguvu zako na uweza wako, e Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa pendo lako Mfalme, asante kwa rehema zako Mfalme, asante kwa uaminifu wako Mfalme, asante kwa utukufu wa jina lako Jehova. Wewe utupaye uzima na nguvu, wewe utupaye ushindi na neema, katika jina la Yesu, guswa na Roho Mtakatifu, guswa, huzuni yako iondoke, wasiwasi iondoke, ubinadamu usikuzidi, tuzidiwe na Roho Mtakatifu. Baba, ubinadamu usitutawale, tutawaliwe na Roho Mtakatifu, ndipo ubinadamu uendeshwe na huyo Roho, ili tuende katika Roho na yote yatimizike katika Roho Mtakatifu. Yesu, naomba uponyaji kwa yule baba na yule kaka, nguvu za adui zinazoshindana na zikemea, ziachie mawazo ya vijana, nafsi ya vijana, fahamu za vijana, ili vijana wasiongozwe na ujana ujana, wasiongozwe na kutawaliwa na ubinadamu. Baba, naomba wajazwe Roho, kanisa lijazwe Roho, liwe ni kanisa la Roho Mtakatifu, kanisa la Yesu. Kanisa lako ni kanisa lako Bwana, si la wanadamu. Oh, sisi ni wapitaji duniani, tunapaswa kutimiza mapenzi yako tu. Naomba jaza ndani ya huyu mtu sawa sawa na mapenzi yako, aishi na kuenenda katika Roho, Roho Mtakatifu na Roho wa neema, Mungu wa neema, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Baba. Roho za magonjwa na mauti toka, haribika, achia haraka kwa jina la Yesu. Roho ya uzubaifu, roho ya ulegevu, roho ya kushindwa kusoma Biblia na kukemea, toka, achia vijana, achia na yule baba na yule mama, achia wazee na watoto na vijana. Roho ya uzubaifu katika maombi na katika kusoma Biblia na kukemea, toka, haribika katika jina la Yesu. Baba, tujalie nguvu, tuendelee kuwa katika utulivu, katika mapenzi yako, katika nguvu zako. Naomba Baba, tutazame kwa huruma na rehema, mapenzi yako makuu yakaendelee kutendeka, yakaendelee kutimizwa. Ufalme ni wako na nguvu na uweza, e muweza wa yote. Naomba Baba, shibisha nafsi hii, shibisha nafsi hii sawa sawa na mapenzi yako. Shibisha nafsi zetu kwa neno lako, kwa Roho wako. Kanisa lishibishwe na Roho wako, lijazwe na Roho wako, litembee katika mapenzi yako siku zote na majira na nyakati zote, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu Mwokozi, asante Mungu Jehova, wewe uliyetukuka milele, wewe uliyejaa milele, Mfalme wa falme, Mungu wetu, sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Osana Mesia, Osana Jehova, Osana Mfalme mkuu, Mungu wa utukufu na Baba wa milele, sasa na daima. Utukufu ni wako na nguvu na mamlaka, wewe Mungu wetu na mfalme wetu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana Mungu akubariki, ubarikiwe katika jina la Yesu. Uongozwe kwa Roho wa neema na ushibishwe yaliyo mema. Mungu ni mwema, akujaze mema, akuongoze wakati wote, katika jina la Yesu. Sante Baba. Mungu akupe kuona furaha na amani katika jina la Yesu Kristo. Akushibishe mema, akushibishe nguvu, ayatunze maisha yako, ayajaze neema kila wakati na kila saa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante, mpe mtoto wako kuona raha nafsini mwake na nguvu katika jina la Yesu. Amen, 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 amen.